Karibu dokta.
Naitwa Dr. Charles Wanga, ni meneja wa mawasiliano wa kanda ya Afrika wa shirika la JHPIEGO. Nashukuru kwa nafasi hii kuongea pamoja kuhusu ugonjwa wa virusi vya corona 19 ambao umeshambulia nchini kwetu na dunia nzima, na hasa hasa afua hii ya chanjo ambayo tunaendelea nayo, ambao tunawahamasisha na kuhamasisha unayeshiriki hapa muda huu kwamba kama bado hujachanjwa na kuhamasisha ukachanje, kwa sababu chanjo kama tunavyozijua zimekuwa na manufaa makubwa katika magonjwa mengi. Magonjwa ya polio, kifaduro yameweza mengine yanaelekea kupotezwa kwa sababu ya mafanikio makubwa ya chanjo. Najua kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa upokeaji wa afua hii ya chanjo kwa upande wa Tanzania na dunia nzima, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji ambao ulitangulia kabla ya chanjo ambao umekwamisha watu wengi kuweza kuitumia. Watu wamekuwa na wasiwasi, watu wengi wamekuwa na sita, wengi wamepoteza imani. Na mimi nasema ni kweli wasiwasi ni muhimu, lakini sasa tunafahamu na wataalamu wetu wametuonyesha umuhimu wa chanjo ulivyo, na kwamba chanjo hii ni salama, na kwamba kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania tumeona jinsi ambavyo Wizara ya Afya na vyombo vingi vinahusika na afya katika nchi ya Tanzania vimekuwa makini kuhakikisha kwamba vinajihakikisha kwanza na usalama wake. Kwa hiyo cha kwanza ni usalama, kwamba chanjo ni salama, haina madhara na kuna maudhi madogo madogo tu wakati wa kuchanja. Watu wengine wanaogopa sindano, wakati mwingine unapoenda kuchoma sindano kidogo hapo unaona pana vimba kidogo, maumivu kidogo. Ni vitu ambavyo vinaendelea kila siku kwenye tiba, hasa unaona hata watoto wanalia wakichoma sindano kwa sababu ina maumivu kidogo. Na labda madhara mengine madogo madogo, maudhi madogo madogo ni kama vile labda mtu anaweza kaumwa kichwa, unaweza kujisikia mchovu siku hiyo umechanja, lakini kwa ukweli maudhi madogo madogo yanafunikwa na faida kubwa ya chanjo. Kwa tumeona jinsi ambavyo tumepoteza watu wengi sana, na watu ambao tunawapenda, wengi watu wazima, mpaka imepelekea kwa sababu watu wengi wazima wanapata madhara. Vijana na watu wenye umri mdogo wamekuja wakihisi kama vile hawana madhara, hawahusiki na uviko 19 ya wadhuru, kumbe ni hata wao wanapata madhara. Kwa hiyo sasa ukichanja, cha msingi sana, hatari ya kupata madhara makubwa yanayotokana na ugonjwa wa virusi vya corona 19 kama umevyoona shida ya kupumua yanapungua. Lakini manufaa makubwa sana kwa kweli, uwezekano wa kufa na virusi vya corona kama umechanjwa ni mdogo sana na unapotea kabisa. Kwa hiyo hayo ni manufaa yake makubwa ya kwanza, kwamba kama familia basi tumeona jinsi ambavyo zinateseka kuweza kuwahudumia wapendwa wao. Wengi wametumia mitungi kwa sababu ya shida ya kupumua, oksijeni imekuwa ni haba, wanalazimika kutumia mtungi mmoja ambao unagharimu sio chini ya shilingi 40,000 na mtu anahitaji sio chini ya mitungi 10 kwa siku. Hapo unaona ni 400,000 hadi 500,000, nusu milioni kwa siku kwa mitungi tu peke yake. Hapo kuna kulazwa hospitali na kupata hospitali inahusika, na kuna vijijini ambapo mitungi haifiki, ndugu zangu, watu wanahangaika bila kujua, tumewapoteza watu wengi. Kwa sasa nawahamasisha kwa kweli kwa kipindi hiki ambako, na ujue chanjo kwanza haina malipo, haimaanishi kwamba ina matatizo kwa sababu haina malipo, hapana. Haina malipo kwa sababu ni kitu muhimu ambacho serikali imefidia hizo gharama na imepeleka chanjo sehemu nyingi, na sasa hivi tu katika mkakati maalum umeona jinsi ambavyo kila mkoa unavyohitaji watu wote waweze kufikiwa na hii afua muhimu. Kwa hiyo nawahamasisha na kuwasihi kwamba tujikite katika kutoa taarifa sahihi. Kuna wataalamu wetu wa afya, kuna sisi wengine ambao tuna uelewa wa kutosha, kuna watu ambao unawaamini ambao unaomba uwaulize, kuna unaweza kwenda mwenyewe kituo cha afya kupata maswali, ukauliza maswali yako yakajibiwa, na ufuatilie basi vyombo maalum kama unavyoona hii channel inavyokuletea taarifa inaaminika, na kuna vyombo vingi vya serikali hata vya watu binafsi ambavyo vinaaminika, vinatoa taarifa sahihi. Unaweza kujiepusha kabisa kutofuata taarifa za potofu, ukawa unazikwepa kwa sababu unajua zitakuletea madhara, na usisambaze pia taarifa za potofu, na uiangalie, kuna nyingine za muda mrefu, zingine za zamani, zinachanganya watu kwa kweli. Wakati huo upotoshaji unaendelea, tunapoteza watu wetu wapendwa, tunapoteza watu ambao ni msingi wa familia, tunapoteza nguvu kazi. Basi ndio maana basi tunajitokeza wote kushirikiana kuelezeana ambacho tunajua kinafanya kazi. Tunajua kwamba afua nyingi zinazopambana na ugonjwa wa virusi vya corona ni salama na zimethibitishwa. Afua ya kwanza, ndugu yangu, ukiwa katika kundi cha watu, kaeni mbalimbali. Pia vaa barakoa. Tatu, tusijisahau jamani kunawa mikono mara kwa mara, kwa sababu mikono yetu ni inashika vitu vingi, inapita sehemu nyingi. Kwa hiyo unapokuwa umenawa Unakuwa umewaua vile vimelea vya virusi vya corona na vimelea vingine vingi. Tumeona magonjwa mengi yamepungua katikati ya mafua na vitu vinginevyo ambavyo vilikuwa vinasababisha magonjwa mengi, kwa sababu tumeweza kuosha mikono yetu mara kwa mara na sabuni. Na kusihi tena na kuomba, ongea na ndugu zako, wahamasishe, kama unawapenda basi utawachanja, na chanjo ni salama.
Asante sana.